Nashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja wenu ambaye amekuja ili tuweze kuruka mwaka pamoja. Your life shall never be the same again. Praise the name of the Lord. Maana Mungu atayabadilisha maisha yako. Praise the name of the Lord. Ombi langu ni hili ya kwamba amini, huu mwaka unaokuja ndio mwaka wako. Hallelujah. Sema Jesus. Praise the name of the Lord. Mwaka huu ambao unaenda ni kamwaka kalikuwa kangumu. Hebu uliza mwenzako, by the way, mwaka wako ulikuwaje? Eh? Anakuambiaje? Haka kamwaka kalikuwa kameng'adhia. Praise the name of the Lord. Kalikuwa kameng'adhia. Bwana atukuzwe. Na kalikuwa ni kamwaka ambao karibu tu backslide. Karibu tumuache Yesu. Praise the name of the Lord. But tunashukuru Mungu maana licha ya kwamba kalikuwa kameng'adhia sana, kamebakisha madakika machache tukaambie bye bye. Hallelujah. Na ningetaka niseme hivi, tunapoenda kuingia mwaka wa 2023, praise the name of the Lord. Huu ni mwaka ambao utakuwa wa Mungu ambaye anaitwa Mungu Mtunyani. Hebu ambia mwenzako Mungu Mtunyani. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kutunya ni kufanya nini? Unajua kutunya ni jina ya Kikuyu, lakini Kiswahili ya watu wa Ushago. Praise the name of the Lord. Wacha nitumie Pastor Ben kabla hatujaruka mwaka ndio ujue vile Mungu atafanya. Pastor Ben, kuja na ukuje hiyo na sio simu yako. Sasa huyu ni Pastor Ben na ako na simu na hii simu ni yake. Praise the name of the Lord. Na huyu naye ni Pastor Steve, wacha nikutumie. Naye Pastor Steve ako pale. Amen. Na Pastor Steve anamfurahisha na anampendeza Mungu. Lakini Ben amelegea legea hapa. Praise the name of the Lord. Mungu anaangalia Ben anamshangaa, lakini anaangalia Pastor Steve anamuelewa. Praise the name of the Lord. The year 2023 ni mwaka ambao watu wale wote wataregea, Mungu atawanyang'anya mali zao na atapatia wale ambao ana understand. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo utakuwa ni mwaka wa Mungu kunyang'anya na kupeana. Praise the name of the Lord. Na hata huyu ambaye amepewa akiregarega naye ananyang'anywa, inapewa mwingine pia. Praise the name of the Lord. Na hata huyu akiregarega ananyang'anywa, inapewa huyu tena. Kwa hivyo mwaka wa 2023 Mungu atanyang'anya hawa na atapatia hawa. Sasa wewe utakuwa upande mgani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kabla mwaka haujaruka, amen, ninaamini ya kwamba Mungu atanyang'anya mtu atakupatia. Hebu angalia mwenzako mwambie ukiregarega. Hebu mwambie tena. Hallelujah. Mwaka wa 2023 ukiregarega utanyang'anywa na ipatiwe mwingine, naye akiregarega inanyang'anywa inapatiwa mwingine. Praise the name of the Lord. Lakini ni ombi langu usiku wa leo ya kwamba wewe utakuwa upande wa kupewa, sio upande wa kunyang'anywa. Sema yeah!
Thank you, Jesus.
Mwaka wa 2023 watu watanyang'anywa magari, utapewa wewe.
Watu watanyang'anywa mashamba, utapewa wewe. Watu watanyang'anywa waume, mtu atapewa. Watu watanyang'anywa wake, mtu atapewa. Watu watanyang'anywa mashamba, wewe utapewa. Watu watanyang'anywa mabiashara, wewe utapewa. Haleluya!
Hallelujah.
Ebu uliza mwenzako, umeunderstand? Muulize, umeelewa mwaka wa 2023 ni mwaka gani?
Yes.
Na kwa sababu ya hiyo, simama na miguu yako.
Hallelujah. Hey!
Halo? Halo? In the name of Jesus, mwaka wa 2023 nataka tu welcome in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Na utakuwa mwaka wetu wa kupokea, sio wa kunyang'anywa. Nitasema 1 2 3 4 mpaka 7. Ushangilie mbele za Bwana, useme Happy New Year, alafu uingie kwenye maombi dakika chache, na mimi nimalizie huu ujumbe. 1 Jesus, 2 Jesus, 3 Jesus, 4, 5, 6, 7.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. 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 Hallelujah. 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 Yeah. Shepepepe. Shepe paro shepe. Ibala. Shepela. Shepela. Wepala she. Hallelujah.
Ingia mbele za Mungu muombe maombi ya kwanza kabla sijaenda kumalizia huu ujumbe. Ingia mbele za Mungu dakika za kwanza, uongee na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwezekana, Makao, unaweza kutuwekea ule wimbo unasema, kuna Mungu mbinguni ajibuye maombi. There is God in heaven who is answer our prayers. My friend, omba maombi ya kwanza. Hata kama haujaokoka, omba. Mungu alisikia maombi ya Kornelio. Kornelio hakuwa ameokoka, lakini aliita Mungu akaitika. Aliomba Mungu na akasikia. Si umuite Bwana, my friend, si umwambie Bwana atembee na wewe, si umwambie Bwana unamtaka, si umwambie Bwana unamuhitaji, si umwambie Bwana asimame na wewe. Omba, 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 omba. Ambie Bwana kile unahitaji mwaka huu. Baba, katika jina la mwanao, la kwanza ni kukuambia ni asante kwa kutufanya tuone mwaka huu. La kwanza ni kukuambia unastahili kwa kutufanya tuone mwaka huu. La kwanza ni kukuambia unaweza kwa kutufanya tuone mwaka huu. La kwanza ni kukuambia umwema kwa kutufanya tuone mwaka huu. Ninakuambia unastahili, utukufu na sifa na heshima ni zako. Baba, unaitwa Mungu na mataifa, na kweli wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni ngao na tumaini, wewe ni kimbilio na tegemeo, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayetenda. Ndiyo maana mchana wa leo Baba, na siku njema ya leo Baba, na usiku huu wa leo, niko hapa nikuambie ni asante kwa ajili ya mawazo mema ulionayo juu ya maisha yetu. Mwaka wa 2023 Najua unatuwazia mema, najua unaniwazia mema, unawazia familia zetu mema, unawazia maisha yetu mema. Kwa ajili ya Jeremiah 29 and verse number 11, ninakuambia ni asante Jehova, kwa maana ninajua ya kwamba yote uliyoyanena kwetu yatatendeka. Baba, una mawazo mema. Ndio maana mwaka wa 2023 hatutaangamia, hatutaisha, hatutamalizika. Bwana wa mabwana, unaenda kuyafanya makubwa na miujiza. Ewe mfalme wa amani, naomba nguvu, naomba uweza, naomba rehema, naomba nguvu, naomba uwezo wa kuifanya kazi yako, naomba mafuta zaidi, naomba ufunuo zaidi, naomba neema zaidi, naomba nguvu zaidi, naomba pesa na mali ili nikaifanye kazi yako katika jina la mwanao. Change my life, Lord. Bless my life, Jehovah God. My Father, it is my prayer ya kwamba utanipeleka level nyingine, kwa maana unaweza Baba,
He hears you when you call. Keep calling him, he will answer you.
unaweza Baba,
Oh my.
unaweza Jehova. Omba dakika za kwanza, omba dakika hizi za kwanza, ongea na Mungu kwa ajili ya mwaka wa 2023. Anapowanyang'anya wengine akupatie, anapofukuza wengine akuweke nafasi ile, anapo replace wengine, uwe ni wewe utawekwa mahali pale, in the mighty name of Jesus. Maana the year 2023, Mungu, kuna watu watanyang'anya mali, kuna watu watanyang'anya sehemu, kuna watu watanyang'anya vipawa, kuna watu watanyang'anya utajiri, lakini kuna watu wanaenda kupatia. Yeye ni Mungu asemaye, yeye ni Mungu atendaye, yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu wa ajabu. My friend, it is my prayer ya kwamba usilegalege kwenye kazi ya Bwana, usilegalege kumtumikia Bwana, usilegee kumtumikia, usilegee kumwimbia, usilegee kwenye maombi, usilegee kwenye kumtenda Bwana, usilegee kwenye matoleo, maana watakaolegea kuna possibility ya kwamba wanyang'anywe na ipeanwe kwa wengine. Baba, ninaomba unapowanyang'anya unipatie Baba, usininyang'anye Jehova, lakini naomba unipatie, nipatie wazee wengine, nipatie wamama wengine, nipatie vijana wengine, nipatie wamama wengine, nipatie watoto wengine, nipatie gari nyingine, nipatie mashamba mengine, nipatie mauaja mengine, nipatie vyombo zingine, nipatie Baba wa mbinguni, nipatie upako mwingine, nipatie ufunuo mwingine, nipatie neema nyingine, nipatie Bwana wa uzima.
Unajibu maombi ya watu wako Baba, unasikia kilio cha wana wako Baba, na kujibu kwa moto. Ewe Baba, mwaminifu. Oh, shikana mayanderabo, yupo. Yupo Baba. Usikate tamaa ndugu, usikate tamaa mama, nasema yupo. Ewe dada, oh, ewe ndugu,
Baba, pigana vita na kila maroho machafu, pigana vita na kila utawala wa adui, weka chini ngome na mamlaka ya kishetani, haribu nia na mipangilio ya kuzimu. Mwaka wa 2023, wacha mbinu za shetani zitokomee, wachawi wasiwe na mamlaka, waganga wasiwe na sehemu. Baba, ninatangaza siku ya leo ya kwamba majini na wenye kuabudu shetani hawatakuwa na nafasi na walaiza, in the mighty name of Jesus. Baba wa mbinguni, wenye kutumia mamlaka kwa ajili ya kupigana na watu wako hawatakuwa na nafasi mwaka wa 2023, in the mighty name of Jesus. Hey, my God.
Aliingia moyoni mwangu akanipa kutulia, akaniambia mwanangu, mandererereboseterererebo.
Oh,
Aliingia moyoni mwangu, makao
there is a God who hears all our Yes, there is a God who answers.
aliingia moyoni mwangu.
There is a God in heaven.
Kandererebose indererebosha torororiendererebegentororobozai. Father, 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 Father.
There is a God in heaven.
Umebakisha dakika moja ya kujiombea, ndio tuingie kwenye jambo lingine. Umebakisha dakika moja, umebakisha dakika moja. Omba kwa spidi my friend. Ombea safari zako, ombea maisha yako, ombea mambo yako, ombea afya yako, ombea watu wenu, ombea mambo yako, tabiria mambo yako siku ya leo. Hakuna jambo zuri kama kuomba dakika za kwanza za mwaka.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu.
Rebegenda. Tangaza unavuka mipaka. Mwaka wa 2023 utavuka mipaka, utapata kile hujawahi pata, utapata kile utashawahi tamani. In your life in the name of Jesus. My God, my God, my God, I know that you are able, Jehovah God, to bless us, oh my Father. I know that you are good, my Father. You are going to provide everything that we need, oh God. In the name of Jesus, you are going to provide our security, my God. In the year 2023, my God, you are going to protect us. You are going to bless us. My God, in the name of Jesus, no evil powers, no evil spirits, no plan of the devil ambazo zitafanikiwa, no plan za maadui ambazo zitafanikiwa. Lord God of Israel, tunaenda kupasua, tunaenda kuvuka, tunaenda kufika in the name of Jesus. I thank you for the year 2023. I thank you for this year, Lord. I bless you for this year, Lord. Lord, this is my year that I am going to be rejoice. I'm going to rejoice and be glad in it. In the mighty name of Jesus. The year 2023, ninatangaza ni mwaka wa mafanikio juu ya familia, juu ya maisha na juu ya mambo mengi sana yanawahusu wanaomtegemea Jehova. Hey! Hey! Jesus, huu ni mwaka tuliougojea sana.
Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo ninaweka. Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Bwana, wewe ni yote kwangu
Thank you, Lord. Yes, Jesus, wewe ni yote kwetu. Wewe ni yote. Thank you. Wimbo ufike hapo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ninaomba hivi kwa kunyenyekea, kwa kunyenyekea, wote twende kwenye magoti in the name of Jesus. Tutabiri kwa ajili ya mwaka wa 2023, and I know my God is going to change your life for the better. Utalishukuru jina la Bwana. Hautajuta kupiga magoti. Kama mimi nimepiga, hata we hautajuta kuyapiga magoti yako kwa ajili ya mwaka wa 2023. Father Lord, we thank you. Father Lord, we thank you. Father Lord, we thank you. Wakati ambao umepiga magoti, hili ni tangazo la nabii ya kwamba hautachomoka hapo na matatizo yako. Magonjwa utayaacha hapo. Mambo yale yamekusumbua utayaacha hapo. Laana za ukoo utaziacha hapo. Kila kitu kinakusumbua utakiacha hapo. Kukosa kazi na pesa utakuacha hapo. Mungu anaenda kulitenda jambo in your life. Sema in the name of Jesus. Sema kwa sauti yako, in the name of Jesus. In the name of Jesus. The year 2023 naikaribisha kwa jina la Yesu. Naikaribisha ije na afya yangu. Naikaribisha ije na amani yangu. Naikaribisha ije na ushindi wa familia, ije na amani ya familia, ije na umoja wa familia. Ewe mwaka wa 2023, najua unaanza leo. Umenipata hapa duniani na mimi nimekataa uniletee magonjwa, nimekataa uniletee ma stress, nimekataa uniletee kifo. Mimi na familia yangu mwaka wa 2023 nisikie vizuri, kuanzia Januari mpaka Disemba, ninaya dedicate maisha yangu na familia yangu mikononi mwa Jehova. Ewe Imanueli, nilinde usiku na unilinde mchana, masaa na madakika ni mikononi mwako, kutoka na kuingia ni mikononi mwako. Sema, naombea familia yangu mwaka huu ipate amani, mwaka huu apate baraka, mwaka huu apate ushindi. Nakataa matatizo, nakataa machozi, nakataa aibu, nakataa fedheha, nakataa kuonewa, nakataa kuchezewa. Mwaka wa 2023 nisikie siku ya leo, maadui wote waliokuwa wamejiandaa kupambana na maisha yangu, vile nimepiga magoti, ninatangaza muko chini ya nyayo zangu. Maadui wangu mmeshindwa, maadui wa familia mmeshindwa. Sema in the name of Jesus, wachawi na waganga wameshindwa. Mwaka wa 2023, wachawi na waganga, madevil worshiper, watu wa Illuminati, watu wa Freemason, wote wameshindwa, hawana mamlaka juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu. Sema nimekataa, Roho ya makesi nimeikataa kwangu na familia. Roho ya kuwekwa ndani ya gereza, ndani ya sel, nimekataa in the name of Jesus. Mimi na familia yangu, sema magonjwa, aina za magonjwa, familia za magonjwa, na wakataa leo, na wakataa leo juu ya mili yetu in the name of Jesus. Sema kila ugonjwa upone saa hii, kila ugonjwa uondoke dakika hii in the name of Jesus, ndani ya familia na juu ya maisha yangu in the name of Jesus. Sema nimekataa roho ya kucheleweshwa, kucheleweshewa baraka zetu, nimekataa, nimekataa in the name of Jesus. Sema nimekataa kucheleweshewa baraka zangu, ushindi wangu, pesa zangu, pesa za familia in the name of Jesus. Sema chochote kimechelewa, chochote kimechelewa, kuanzia dakika hii ninakiharakisha kwa nguvu za Jehova, kwa nguvu za Imanueli, kinifikie mimi na kifikie familia yangu. Sema in the name of Jesus, familia yangu ilindwe na wewe, ilindwe na damu ya Yesu, ilindwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ilindwe na malaika, ilindwe na jeshi la mbinguni. Sema na mimi pia nilindwe na wewe na damu ya Yesu na malaika watakatifu na jeshi la mbinguni na neno la Jehova. Naomba kulindwa usiku na mchana in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tukiwa tumeinama hivyo chini, tukiwa tumeinama hivyo chini, nataka uandike mambo manane ambayo ungetaka Mungu ayafanye kwa haraka, alafu niyaombee, tusimame nimalize huu ujumbe ndio tuweze kuendelea. Wapendwa, andika mambo manane ambayo ungetaka Mungu ayafanye kwa haraka kwenye hii sakafu. Macho ya Bwana yanaangalia kwenye hii sakafu. Every time Mungu akiangalia Thindigua, kama kuna mahali Mungu huangalia sana ni kwenye kanisa la Holiness of Christ. Kwenye hii sakafu Mungu huangalia. Mungu atayatenda haya kwa haraka. Haya ambayo unayaandika yanaweza kuwa ya jamii, yanaweza kuwa ni yako mwenyewe, yanaweza kuwa ni kuhusu mke wako, yanaweza kuwa ni kuhusu your boss. Andika mambo manane ambayo ungetaka baba yangu ayatekeleze kwa haraka, mambo manane, alafu niyaombee tuweze kuketi nimalize ujumbe huu, maana mwaka wa 2023 ni mwaka wa kushangaza na ni mwaka ambao Bwana atafurahisha mioyo ya wengi. Ukimaliza kuandika una shout Jesus. Aha. Hakuna mwingine. Nasema ushout Jesus. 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 Baba, umeitwa na watu wako uwahurumie na uwasaidie. Bartimayo alikuita ukasikia. Alikuwa kijana ambaye hakuwa na macho, lakini Mungu ulimfungua macho. Akatoka kwenye barabara za Jericho, akaenda nyumbani akiwa na macho yake.
Mambo yale yote alikuwa amechelewa kuyafanya, ulipompatia macho aliyafanya. Kama hakuwa ameoa alioa, kama hakuwa ameweka biashara aliweka, kama hakuwa amepata gari alipata, maana amekuwa na macho. Ndiyo maana tumekuita Jesus, mwana wa Daudi. Naomba utuhurumie. Haya mambo tumeandika na yale mengine ambayo hatukuandika, yote ninaomba uyatekeleze pamoja. Makasalehili ya shaliha dabagataka yanze lohikopozokoti kazandadadabosekete. Yes, my God, I thank you. Ninasikia baba yangu akiniambia nikwambie, ameshasikia, ameshaona, ameshaanza kutenda, ameshaanza kutenda, ameshaanza kutenda, ameanza kutenda, ameanza kutenda. Cast your burden unto Jesus. Cast your burden unto Jesus. Higher, higher.
Higher, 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 Jesus, higher.
Lower, lower.
Lower, Satan, lower.
Okay, maombi ya mwisho. Sema in the name of Jesus. Nimeishi miaka duniani, lakini huu mwaka utakuwa tofauti na hiyo mingine. Nimeishi miaka duniani, lakini huu mwaka nitafurahia kuliko miaka mingine. Nimeishi miaka duniani, lakini huu mwaka nitabarikiwa kuliko ile mingine. Nimeishi miaka duniani, lakini huu mwaka nitapata pesa kuliko miaka ingine. Sema, nimeishi miaka duniani, lakini huu mwaka nitafurahia na kushangilia. Anza kusimama ukimwambia Bwana ni asante, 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 asante. Thank you, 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 thank you. Asante, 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 asante. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nyosha mikono yako kwenye madhabahu. Niombee nusu dakika. Pray for me. Nusu dakika. Niombee tafadhali. I need your prayer. I need your prayer. Pray for me. Have a minute. Pray for me, please. Wherever you are, pray for me. Pray for me. Pray for me. I need your prayer. Pray for me. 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 I need your prayer. Pray for me. Vijana niombeeni. Nahitaji maombi yenu. Wamama niombeeni. Wazee niombeeni. I need your prayer. Pray for me. Please pray for me. I need your prayer. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Amen. Father, we thank you and we praise you because you are good God and you are mighty Father in the name of Jesus. Nikubalisheni nifanye vile ninasikia Mungu akiniambia.
Nikubalisheni, maana Mungu ameshuka na ninasikia akiniongelesha hapa. Father, I thank you. Father, I thank you. Wamama na wadada, ama niseme wadada wote watulie tu hivyo, waendelee kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, hii ni zamu yangu na huu ni mwaka wangu, na ninaomba ya kwamba all men, wanaume wote, wanaume wote, wanaume wote, hapa ambapo nipo panaitwa altar ama madhabahu. Uwe umeokoka, uwe haujaokoka, ninaomba uje mbele za baba yako, na ukija mbele za baba yako, ninaomba ikiwezekana usije mikono mitupu. Kuja ukiwa umebeba your sacrifice na ukiwa umeishika, na kama iko kwa simu, kuna namba ya till ambayo iko kwenye ukuta, unaweza kuitumia. But naomba wanaume wote kujeni tuombe, maisha yawe rahisi. Maisha yamekuwa magumu miaka mingi, but kujeni mbele za Bwana wanaume wote, uwe we ni mzee, uwe we ni kijana hujaoa, uwe we ni teens, bora tu we unajijua wewe ni mwanaume, we kuja kwenye altar, na watu waende mpaka kwenye madhabahu ya juu. Nimekupatia ruhusa, enda kwenye madhabahu, make sure ya kwamba umekanyanga hizi tile za madhabahu. Wanaume wote wakanyage tile za madhabahu, na tafadhali kuwa na sacrifice yako, maana baada ya maombi tutatoa hizo sacrifice na ashekete bigandabozoria. Mungu anasema ni mimi ninakuita, anasema hivyo Baba wa mbinguni, njoo kwenye madhabahu, anza kumwambia Jehova, nirahisishie maisha Baba, hutheria muturire kigongona kia uthingu. Watu wapande madhabahu mpaka ya juu, wanaume wote ombeni mbele za Bwana, na wadada waendelee kusema hii ni zamu yangu Baba, huu ni mwaka wangu wa kunikumbuka. Lakini wanaume wanasema Baba, nirahisishie maisha. Wanaume waendelee kuomba hivyo in the mighty name of Jesus. Wamwambie Bwana, nirahisishie maisha. Unajua kuyarahisisha, hata kama my friend hujui kuomba, omba na hayo maneno ninasema ya kwamba Baba, nirahisishie maisha. Wanaume wote vijana, wanaume wote ambao ni wazee, wanaume wote ambao ni tinza, lakini walikuja mbele za Bwana, hata tule tu vijana tudogo tuje mbele za Bwana tumwambie Baba, nirahisishie maisha. Wanaume mwambieni Bwana hivyo, ombeni mbele za Bwana, mwambieni Bwana. Unaona vile mwanaume umeangaliwa na mambo mengi, kanisa linakuhitaji utoe, mke anakuhitaji utoe, community inakuhitaji utoe, kila mahali mwanaume unaangaliwa, shule inakuhitaji utoe. Nani atakaye kusaidia? Si ni Baba wa mbinguni? Na ananiambia nikuite kwenye altar, ananiambia nikuambie ukuje ukaribie mbele zake, yeye aliyekuumba. Wamama msinyamaze na wadada, wakati wa wanaume wanaomba, na nyinyi endeleeni kumwambia Bwana, my God, let this ear be my ear, my ear Jehovah, my ear dear Master. Wanaume mulilieni Bwana, wanaume muiteni Jehova, wanaume itaneni mbele za Bwana, inueni sauti zenu wanaume mbele za baba yenu. Baba yuko hapa anawasikia, Baba yuko hapa mwenye kupatia wengine magari, Baba yuko hapa mwenye kupatia wengine mashamba, Baba yuko hapa mwenye kupatia wengine mabiashara, Baba yuko hapa mwenye kuinua maisha ya wengine. Wanaume ombeni, wanaume itaneni, Bwana aturahisishie maisha. Yamekuwa mazito, yamekuwa magumu, tufanye nini wanaume? Iteni Jehova atasikia, iteni Bwana atatenda. Ambieni Bwana turahisishie. Anaoweza, anazo nguvu, anayo mamlaka, ndiye alituumba, sisi ni wake, alituita leo tuje holiness of Christ.
Mwanaume omba, mwanaume omba, ili ukae na bibi omba. Mungu akurahisishie maisha. Ili ujenge nyumba omba. Mungu akurahisishie maisha. Omba mwanaume. Mungu anayepea wanaume magari yuko hapa. Mungu anayeinua wanaume yuko hapa. Mungu ambaye ametendea wengine yuko hapa. Ni kama zeketerebe sekete yerebe sakota yarakashakata kayanda rebabo shatarababo. Jesus my God, shuka kwa ajili ya wanaume hawa, shuka kwa ajili ya maisha yao, shuka kwa ajili ya maisha yao. My God, come down, come down, come down, come down, my Lord, come down, Jehovah, come down. Mapakateribo soto baganda. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Tusikilize sasa mbele za Bwana. Nisikizeni nyote. Nisikizeni nyote naomba. Kwa jina la Yesu naomba. Nisikizeni. Father, I thank you. Give all the glory, Master. Asubuhi ya leo, asubuhi ya jana, wacha niseme ya jana kwa sababu tusharuka, tuko siku nyingine. Nilishangaa mtoto wangu ambaye yuko PP1 ambaye anaitwa Blessings, kabla sijatoka aliniongelesha maneno haya na Kiingereza, akaniambia, my dad, the Lord is going to meet all the desires of your heart today. Niliangalia mtoto nikashangaa. Mtoto aliniambia kwamba dadi, Mungu anaenda kukutana na mahitaji yote ya moyo wako. Na akaniambia na ni leo. Sikuacha mtoto wangu akiongea Kiingereza na ni wa PP1. Kile kilinishangaza ni vile aliunganisha hayo maneno akaniambia na hakurudia. Aliniambia tu hivyo, alafu akaendelea na shughuli zake, hata ni kama hakuna kitu amesema. Na mimi nawaambia, huyo aliyeongea ni malaika wa Mungu aliyekuwa ndani ya mtoto. Na huyo malaika aliyeongea ndiye ninamleta kwenu saa hii, ya kwamba wanaume wote na wadada wote, Mungu atakutana na mahitaji yote ya moyo wako, na ni leo. Nasema na ni leo, na ni kuanzia leo, na ni kuanzia sasa, na ni kuanzia dakika hii. Mungu akutane na mahitaji yote ya moyo wako, mahitaji yote ya moyo wako. Najua mzee, kuna mambo mazito unapitia. Najua mama umeremewa. Najua kijana mambo ni magumu. But Mungu aliyezungumza akiwa ndani ya mtoto wangu mdogo sana ambaye anaitwa Blessings, leo ninatangaza awatendee kwa jina la Yesu Kristo. Hilo hitaji Jehova akutane nalo, hilo hitaji Jehova akalitimize, hilo hitaji Bwana akaliangalie, hilo jambo Bwana akapigane nalo. Mungu akapigane na maadui wenu, Mungu akawaweke waganga chini, Mungu akapigane na umaskini, Baba akapigane na ufukara, Mungu akuondoe kwenye upangaji wa nyumba, Baba akupe nyumba yako, usomeshe watoto bila mastress, ukule na ukae bila mastress, uishi vizuri, uwe na pesa, uweke mpaka kwa banka. Sema amen. Wadada, wanyosheeni hawa wazee mikono Ama hawa wanaume nao wanaume waonyeshe mikono. Na ninaomba kama mmeketi msimame, maana is a good time Mungu anakutana na watu wake. Father, we thank you. Rahisheke terebozai malbahat katahis kedebe rokostovin shepi tokozda inashaida dadabo. Imagine Mungu ananiambia sahi. Sahi unaniona hapa, mimi nimepanda tunaongea na baba. Na baba ananiambia eti sababu ya niambie niwaambie mnyosheane mikono ni kwa sababu kuna laana ilitoka kwa dada ikaenda kwa ndugu, na ndio inazuilia afanikiwe. Na kuna maneno yalinenwa na ndugu yakaenda kwa dada, na ndio yanazuilia naye abarikiwe. Nyosheaneni mikono vizuri, semeni in the name of Jesus. Wadada na wadugu waseme hivyo mkiwa mmenyosheana mikono, semeni in the name of Jesus. Hii inaisha leo, hii inaisha leo. Sema tena kwa nguvu, sema tena, endelea kusema hii laana. Nataka uendelee kusema hii inaisha leo, na mimi ninene kulingana vile nasikia Roho akisema. Sema hii inaisha leo. Nyosheneni mikono, sema hivyo. Hii laana hii inaisha leo. Haya mambo ya kuishi kukosa pesa, mambo ya kukosa kazi, mambo ya kutembea tembea bila mafanikio, mambo ya kuwa sina nyumba, mambo ya kutoona kutoolewa, mambo ya kuslago na maisha, mambo ya kukosa pesa, mambo ya madeni. Sema kwa sauti, nyosha mikono, sema. Wamama semeni, wazee na sauti, sema hii inaisha leo, hii inaisha leo. Wacha nifanye kazi yangu kama nabii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, laana yoyote iliyotoka kwa dada ikaelekea kwa ndugu, hii inaisha leo. Laana yoyote iliyotoka kwa ndugu ikaelekea kwa dada, hii inaisha leo. In the mighty name of Jesus. Natangaza nikiwa nabii na mtumishi wa Bwana na kuhani wa Mungu, iwe ilitoka kwa nyanya yako, hata mengine haujui. Iwe ilitoka kwa guka, hata mengine haujui. Iwe ilitoka kwa shosho, hata mengine haujui. Iwe ilitoka kwa mama ama mke, hata mengine hujui. Iwe ilitoka kwa your ex girlfriend or ex boyfriend, hata mengine haujui. Lakini yote yaliyonenwa kinyume na wewe, haya yanaisha nguvu leo. Haya yanaisha nguvu leo. Haya yanaisha nguvu leo. Inua mikono, sema I'm free. Sema I'm free. Sema tena I'm free. Baba, nibarikie wazee, nibarikie wamama, nibarikie vijana, nibarikie watoto. Na ninatangaza kuanzia dakika hii, kila laana ijipange yenyewe iondoke. Hawa lazima wapate magari, mashamba na manyumba. Hawa lazima wasomeshe watoto bila mastreza. Hawa lazima wakae maisha bila magonjwa. Na ninatangaza mchana na jioni na usiku wa leo, yeyote atakanyanga hii altar siku ya leo, pamoja na hao wamekanyanga, matatizo yenu yanaisha leo, maproblemu yenu yanaisha leo. Wachawi na waganga wameshindwa leo. Hakuna uchawi utakawala tena. Uganga na uchawi umeshindwa. Majini yatokomee, laana zifike mwisho, na masumbufu ya maisha yamefika mwisho leo. Imagine yameisha leo. Imagine yameisha leo. Yameisha usiku wa leo.
Baba alikuita akumalizie. Baba alikuita akuondolee laana. Baba alikuita akubariki. Wote tushangilie mbele za Jehova. Kila mtu aseme hayo yameisha. Sema ninaenda kiwango kingine cha baraka na ushindi na amani na mafanikio. Shetani, ondoka mbele yangu. Ondoa mikono yako michafu juu ya mambo yangu yote. Mimi ni mbarikiwa kuanzia leo na kuendelea. Sema in the name of Jesus, nitaondoa aibu za wengi. Sema nitaondoa aibu za wengi kuanzia leo na kuendelea. Aibu za watu nitaziondoa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mahali umesimama, achilia your sacrifice hapo na muende mukisema imeisha leo in Jesus name. Usijali, we angusha hapo, sema imeisha leo, nenda, itaokotwa in the name of Jesus. Si muende mkisema hivyo wanaume. Ai, wanaume hamuongei.
Imeisha leo.
Edeni mkisema kwa sauti.
Imeisha leo.
Edeni mkiongea hivyo.
Imeisha leo.
Wanaume semeni.
Imeisha leo.
Semeni kwa nguvu.
Imeisha leo.
Tena.
Imeisha leo.
Tena.
Imeisha leo.
Tena.
Imeisha leo.
Tumpe Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah, Lord.
Naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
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 Amen. Kwa maana tumeomba, ninatangaza hivi, wadada, mnapoleta sadaka zenu, mnapoleta sacrifice zenu, thanksgiving zenu mbele za Bwana, hata nyinyi njooni mkisema imeisha leo in Jesus name. Wadada, mjiandae haraka, alafu utakanyanga tu madhabahu, urushe mahali popote sadaka yako, your sacrifice, useme imeisha leo in Jesus mighty name. Maana tumeomba na Mungu atawarahisishia maisha in the name of Jesus.
Naona
Hii sio ndoto yangu. Alafu wamama waanze kukuja ama wadada waanze kukuja wote. Kile ulikuja nacho mbele za Bwana kilete kwenye madhabahu. Ai, ai. Munanivuta sana kiari. Ndoto yangu. Hii
ndoto yangu
sio ndoto yangu. Tuseme hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Hivi nilivyo sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Sema naenda. Naenda viwango vingine. Sema naenda. Naenda viwango vingine. Sema naenda.
Naenda viwango vingine.
Utukufu kwenda utukufu. Sema naenda. Naenda viwango vingine. Mimi naenda. Naenda viwango vingine. Sema naenda. Naenda
viwango vingine.
Utukufu kwenda Inaitwa Esther 8 and verse number 2. Esther 8 verse number 2. Inasema ya kwamba basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai, naye Esther akaweka Mordekai kuwa juu ya miango, kuwa juu ya mlango wake Hamani. Sikiza tena, huu ndio ujumbe Bwana alionipa ya kwamba basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai. Praise the name of the Lord. Mungu anaenda kunyang'anya watu na kupatia wale wengine. Praise the name of the Lord. Ombi langu ni ya kwamba usiregee mwaka huu kwa kazi ya Mungu, maana watu wengi watapoteza vitu. Lakini kwa wale ambao watajitoa kumtumikia Mungu, zile zitanyang'anywa wengine, wewe utapewa. Praise the name of the Lord. Na mwaka huu wote usisahau Esther 8 verse number 2 inasema hivi: basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai. Praise the name of the Lord. Ni mwaka wa Mungu kunyang'anya na kupeana. Salimia mwenzako, mwambie naomba uwe upande wa kupatiwa, sio upande wa kunyang'anywa. Mwambie tena, naomba uwe upande wa kupatiwa, sio upande wa kunyang'anywa. Sema in the name of Jesus. Baba, namuombea huyu asinyang'anywe. Ian, unajua ni saa ya maombi. Hebu ita John Boro, mshikane mikono hapa. Utakuja tu na hiyo chondo, maana kazi itaendelea after prayers. Everyone ona ya kwamba umeshika mtu. Hata yeye Kim unaweza shika huyo ama ushike ule. Kila mtu shika mwenzako. Wewe unashika dramu itakuombea kweli? Tafuta mtu hata walio nje, kujeni tumalizie. Nabii anamaliza. Praise the name of the Lord. Nimegojea masaa machache. Asubuhi ya leo ni mimi nitakuwa Inooro FM. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Mungu amefungua milango pia. Jana ni mimi tena nilikuwa Sholo FM. Friday ni mimi nilikuwa Inooro FM asubuhi, na tena saa hii kuanzia saa 11 nimegojewa Inooro FM, and I thank God kwa sababu ya milango anaendelea kufungua. Hata New Year amefungua. Umeshika mkono wa mtu? Naona kuna mtu anatembea huko nyuma na hana mkono. Praise the name of the Lord. Kila mtu ameshika mtu. Angalia mwingine anachorora nje. My God. Ama niogee kisungu kama my daughter. Umeshika mkono wa mtu? Pastor Morris. Eh? Kuja hapa tushikane naye Pastor Morris. Huyu anaitwa Pastor Morris na alinisikia zamani nikiwa kijana ninaomba, akatamani kuokoka. Si ni kweli Pastor Morris? Nikiwa kijana alinisikia nikiomba, si nikihubiri, akatamani kuokoka. Akaokoka, amekaa na Mungu saa hii yeye ni pastor. Praise the name of the Lord. Na nikusikia alisikia nikiomba nikiwa kijana. Alafu alikuwa prayer partner ya mke wangu akiwa msichana, walikuwa naombeana, walikuwa prayer partner. Sijui kama alikuwa ameongea. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa ma prayer partners tukiwa vijana walikuwa naombeana. Nilikuja kujua baadaye ya kwamba walikuwa prayer partners. Kwa hivyo Pastor Morris, najua Mungu ataendelea kukuinua na hata wewe mwaka huu wa 2023 unachomoka ndani ya mambo kwa sababu Mungu anaweza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Umeshika ye mkono? Shika ye vizuri kama ugali ya wajadhi. Umekamata? Sema in the name of Jesus. Chochote kilisumbua maisha yako miaka hiyo mingine yote imepita, hautakiona mwaka huu. In the name of Jesus, nimekuondolea mikosi, nimekuondolea hasara, nimekuondolea machozi, nimekuondolea roho ya hasara, nimekuondolea roho ya aibu, nimekuondolea roho ya umaskini, nimekuondolea roho ya majuto. In the name of Jesus. Sema in the name of Jesus. Baba, nibarikie huyu. Sema Jehova, nibarikie huyu na familia yake. Sema Baba, bariki huyu, aondoe aibu ndani ya familia. Baba, bariki huyu, aondoe aibu ndani ya watu wao. Baba, bariki huyu, aondoe aibu ndani ya kanisa. Sema in the name of Jesus. Nainua hii mikono nikiomba Jehova, 2023 nibarikie huyu na shamba na gari na nyumba na plot na pesa mingi in the name of Jesus. Sema Jehova, nibarikie na nitakushukuru na nitakuinua in the name of Jesus. Sema na tukibarikiwa, ithuĩ tũtikoima gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, no twaramĩrie mĩhaka ta gũgoka ũndũ tũgũtige. Ithuĩ tũtikoima gwaku, ithuĩ tũtikoima, ithuĩ tũtikoima, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, no twaramĩrie mĩhaka ta gũgoka ũndũ tũgũti. Ya mwisho, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũtikoima gwaku, ithuĩ tũtikoima gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, no twaramĩrie mĩhaka ta gũgoka ũndũ tũgũtige. Amen. Praise the name of the Lord. Maana hajaenda mbali, si umwangalie mwambie, na ukibarikiwa unikumbuke. Amen. Na kama anakaa mbarikiwa, si umwambie akufungulie mwaka na kakuku. Amen. Hallelujah. Aangalie tu mambo yako akufungulie mwaka. Amen. Mwangalie tena mwambie, surudi tu kwa mfuko unini? Unibariki tu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana na tufunge macho yetu pia, ama uinamishe na usifunge. Ninasikia Mungu akiniambia niombee watu 7 ambao walipokuwa nakuja kesha waliamua ya kwamba nikienda kesha leo maisha yangu nataka ya change, na ninataka kumpa Mungu maisha yangu. Na 2023 Nataka kuchange kabisa. And I thank God kwa sababu nilipokuja hapa nikaingia kwenye ofisi, mtu wa kwanza aliyeingia kwenye ofisi ni mzee, na aliniambia nataka kuokoka. Na ukiona mahali popote pana salvation, ujue mwanadamu hawezi okoa. Yesu ndiye uokoa na Yesu ndiye yuko hapo. Mama, kijana na mzee. Labda hata ulikuwa umeokoka, lakini kuna mambo yalifanyika, sababu hii safari ni ndefu na njia zako na Mungu zikawa haziko sawa, na ungetaka kurenew your salvation, naomba tu uje hapa niweke mkono wangu juu ya maisha yako. Mungu amenitetea. Mimi niliokoka nafikiria mwaka wa 1992. 1992 ndio nilijuana na Mungu, na mpaka wa leo hatujawahi achana. Amekuwa msaada wangu wa karibu. Nimekuambia nikiwa kijana, Pastor Morris alisikia nikiomba, akasema nataka niokoke niwe ninaomba kama huyo kijana. Na Pastor Morris akawa rafiki yangu kutoka miaka hiyo yote mpaka wa leo. Sisi ni marafiki na tunasaidiana kwa mengi. Njoo my friend, uone kile Mungu anachokitenda. Nimetembelea bahari, sasa narudi. Nimechoka na dhambi Bwana, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unisaidie Baba, narudi. Wakuje hapa. Oh, mulikuja nyuma, kujeni hapa. Narudi kutoka mbali, sasa unisaidie Baba, narudi. Mimi nasikia Mungu vizuri kwa hawa ambao wamekuja, wale nimeita bado, wale ambao Mungu anawaita bado, na unajijua, na Mungu anakuambia njoo, njoo, njoo. Si uje, maisha haya ni yako. Ukimpa Yesu utaona kile atakachokifanya. Sisi tulimpa Yesu maisha yetu. Mimi nilikuwa shaba boy, nilikuwa naajiriwa kazi za kuvua, nilikuwa ninafanya mambo mpaka ninalia, nauliza Mungu, kwani ni nani ambaye alilaani maisha yangu? Ni mchawi mgani huyu aliyetembea katika nyumba ya baba yangu? Bali wapendwa, wakati nilimpa Yesu maisha, ameyabadilisha. Rakasatayalabazike. Thank you Lord Jesus. Father, I thank you. Mimi nimegoja watu 10 na wamekaa chini. And you know, safari yako na Yesu haiko sawa. Na Mungu anakuambia nenda tuanze safari na wewe mwaka mpya. Nangoja 10, hawa ni wawili, hawa ni watatu. Nangoja watu 10, hawa ni wanne. Roho Bwana hawezi akaongea bure. Hawezi akaongea bure. Ni wewe unaitwa. Nimeona watu 6, watu 7. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unisaidie Baba,
Baba, narudi, narudi, oh, narudi
narudi kutoka mbali, sasa unisaidie Bwana, narudi. Hawa wamebaki wawili, ni watu ambao wanajiuliza, nasikia ndani yangu, watu watasemaje ninaposimama pale Bishop aniombee? Bali mimi sio mimi ninakuita, sio mimi ninakuita, ni Mungu anakuita. Na ninasikia mama, mama, na moyo wako unasumbuka, hata sahi unasikia hauna amani. Usikubali kutoka hapa bila salvation. Njoo urenew your salvation. Kuja urenew your salvation. Hiyo ni moja, nimebakisha mmoja. Sigojei mwingine, nimebakisha mmoja. Na ukiona Mungu anakupa nafasi, usikubali kuipoteza. Haujui kile utapatana nacho na huko nje. Haujui kwa nini Mungu akaniambia niite watu. Kawaida yangu mimi siitangi watu sana wa kuokoka. Mimi nimeitwa kuutia mwili wa Kristo nguvu. Nimeitwa kwa ajili ya mioyo ya watu ambao wanamjua Kristo wengi. Ukiona ninaitana watu waokoke, si rahisi sana. Si rahisi sana. Thank you Lord Jesus. Mimi nitawaombea. Na siku ya leo Mungu atawasamehe na atawapokea. Mtakuwa wana katika ufalme wake. Kuna wengine nasikia hawataenda lakini wanasema wao watakuja kwa ofisi. Sawa. Na kusikia vile unavyosema. Tuinue mikono mbele za Bwana. Inueni mikono mbele za Bwana. Kanisa lote tunyoshe mikono kwa hawa. Ninataka kanisa lote, fungua kinywa chako, anza kuwaombea. Kanisa, nyosheni mikono tafadhali, ombeeni hawa wapendwa. Na nyinyi jiombeeni maombi ya kwanza mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusamehe, na mwambie akuoshe, mwambie akutakaze. Rahisha lahabuga marihidesheriganda shatayalaboseri ya baba shirleginata rivekepekestiki ya shadaganda rabashatemoze rio pezeketaya raginta rababosa mokori begenta bizaya shandererebokantorolobozaya. Jesus, my Father, I love you. Love you Jesus, kwa sababu ya hiyo mioyo ambayo umeita siku ya leo. Umewaita hawa Bwana wa majeshi, umewaita kwenye ufalme wako Baba. Ninaomba wafunguliwe mbingu siku ya leo. Mbingu ikashushe, ikashushe nguvu, ikashushe uweza, ikashushe Bwana wa mbinguni uweza wa kuweza kupambana na kupigana na kushinda utawala wote wa dhambi. Leikoseta kabaganda bazozie. Jesus, I know that you are able, Father. My God. Tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana. Kabla sijawaombea hawa, ninamuona mtu ambaye ninaambiwa na Mungu ya kwamba moyo wake umeandalika na anaambiwa akimbie kwenye madhabahu. Njoo kabla sijawaombea. Ninamuona mtu anakimbia, ninamuona mtu anakimbia. Njoo kwenye madhabahu kabla sijaongoza kwenye ombi la toba. Wewe ambaye unasikia kwamba siwezi achwa, nimekata kauli, ulikuwa na mvurutano na shetani, inueni mikono yenu mbele zake Bwana. Thank you Lord Jesus.
Father, I know. Raika postohina shelbege. Thank you, Lord. Na ninapoombea hawa, kuna mtu Mungu anaponya mguu wake wa left. Mguu wako wa left uko na shida, na hilo tatizo Mungu analiondoa saa hii. Mungu ashashuka mahali hapa na miujiza imeanza kutendeka. Kuna mtu mwingine ambaye nasikia Mungu akiniambia kwamba umekuwa ukisumbuliwa na kichwa chako pande moja na jicho lako moja linauma sana wakati ambao kichwa yako inauma. Hiyo shida Mungu anaiondoa dakika hii, hautaiona tena katika maisha yako. Mungu anakuponya na anakuweka huru. Na mtu mwingine ambaye Mungu anaweka huru. Haya yote Mungu anayezungumza ili mjue ya kwamba yuko hapa. Umekuwa na wakati mgumu kwa maana unapotembea unahema sana, unahema sana, ukaigua kihoma muno, kitu ambacho si cha kawaida ambacho kimekupata katika maisha yako. Hilo jambo Mungu analiondoa, hautalipata tena katika maisha yako. In the name of Jesus. Father, I thank you. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Semeni kwa sauti, naja mbele zako. Nisamehe dhambi zangu. Nioshe kwa damu yako. Nioshe kwa damu yako. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia dakika hii nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimemkataa shetani na mambo yake yote. Bwana Yesu, inua moyo wangu ukutukuze milele. Nijaze na Roho wako ili anisaidie katika safari ya imani. Kuanzia dakika hii mimi nimeokoka. Kristo, yaongoze maisha yangu, yaongoze maisha yangu, na ukanipa uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunifia msalabani. Inueni mikono yenu, fungeni macho yenu mbele za Bwana. Baba, ndio hawa watu ambao umewaita. Ninaomba utembee wa Roho Mtakatifu kwao kuanzia dakika hii. Na ninaomba wengine wajazwe saa hii na upako na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Si wameachana na shetani? Si Baba wamemkataa? Nami natangaza aondoke juu ya miili yao, aondoke juu ya mawazo yao, aondoke juu ya mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkiwa mmeinua mikono hivyo mbele zake Bwana, ninatangaza mpokee nguvu za Roho Mtakatifu zenye kumshinda shetani na utawala wake wote. Pokea in the name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. Nyosha hiyo mikono yako juu mbele za Bwana. Baba, ninatangaza kuanzia leo, huyu ni wazizi lako. Shetani hana mamlaka juu yake. Shetani hana mamlaka juu yake. Huyu ni wazizi lako Baba. Shetani hana mamlaka juu yake. Huyu ni wazizi lako. Shetani hana mamlaka tena juu yake. Shetani hana mamlaka. Hana mamlaka juu yako. Hana mamlaka juu yako. Hana mamlaka juu yako. Shetani hana mamlaka juu yako. Natangaza shetani hana mamlaka juu yako. Hana mamlaka juu yako. Hana mamlaka juu yako. Hana mamlaka juu yako. In the name of Jesus. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Shetani hana mamlaka. In the name of Jesus. Natangaza shetani hana mamlaka. Kama sijaweka mkono wangu juu yako, karibia hapa mbele tafadhali. Kama sijaweka mkono juu yako, kama nimeweka mkono juu yako, rudi nyuma ya hawa. Thank you, Lord Jesus. Natangaza Baba, shetani hana mamlaka juu ya huyu in the name of Jesus. Hana mamlaka juu yako. Adui shetani hana mamlaka juu yako. Ninatangaza hana mamlaka. Hana mamlaka juu yako. Hana mamlaka juu yako. In the name of Jesus. Hana mamlaka juu yako. Hana mamlaka. Hana mamlaka juu yako. Natangaza shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Hana mamlaka juu ya maisha yako. In the name of Jesus. Father Lord, I thank you. Father Lord, I thank you. Tuinue mikono tena mbele za Bwana.
Wote sasa, kanisa lote, sema Bwana Yesu, hayo matatizo kuanzia leo nisiwahi yapata maishani mwangu tena. Bwana wa majeshi, yaongoze maisha yangu na utende mambo ya ajabu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Tukiwa tumeinua mikono hivyo, kuna mtu ninaonyeshwa kukicha gwakea kabla ya saa 10, hiyo kitu inakusumbua. Mungu kuna mtu amepatia akuletee, na wengine ni pesa. Ninaona kuna mtu Mungu ametuma leo kabla ya saa 10 akuletee kile kitu kinakusumbua. Ninamuona kabla ya saa 10. In the name of Jesus. Father, we thank you. Tumpe Yesu makofi mazuri. Wakiwa wamesimama hapo, Pastor Ben atawapatia mwelekeo na Mungu awabariki. Usinyang'anywe. Wacha wengine wanyang'anywe, wewe upewe in Jesus name. Hallelujah. God bless you. Shalom. Ninawapenda. 2023 iwe tamu kwenu, iwe nzuri kwenu in Jesus name.
Amen.
Karibu Pastor.
Hallelujah.
Karibu.